Mimi naitwa Espoir Kilongo Tela ambaye nakukaribisha leo Jumapili. Tuko hewani, tuko mubashara kabisa ndani ya kanisa mojawapo hapa ambalo utalitambua, utalifahamu, utajua mengi kuhusu kanisa hili pamoja na nzenze zinazopigwa hapa ambazo zinadumbuizwa. Ni kualike tu kwamba wewe tutazame, uwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, lakini pia usikose kueme, kupartager pamoja na kusambazia watu wengine. Utakuwa umefanya mchango mkubwa. Walio Marekani tunawasalimu, walio ndani ya nchi za Afrika, nchini Kongo kwenye majimbo 26, wote tunasema karibu Jumapili, ili tuwe wote mwanzo hadi mwisho mwanana. Chaneli yako pendwa ambayo inakujuza na kukuarifu kile ambacho kinaendelea leo imetembelea kanisani ambapo utakutana na kijana mpiga nzenze maarufu, anapiga kwa viwango vya juu. Utafikiri ni nini ambacho kinafanya kwamba mambo yawe katika level hii. Hayo yote utaenda kuyapata kwenye live hii.
Kama tulivyokuambia na kukutanguliza kwamba tupo ndani ya mojawapo ya kanisa hapa ambapo tumekuarifu kwamba utafahamu, utajua kipi kinaendelea, kwa nini watu wanajazwa wakati mziki unapopigwa. Ni miongoni mwa masuala ambayo tumezungumza kwamba tutaenda kuyakagua kwa pamoja. Endapo wanacheza, kuna kitu ambacho kinapigwa. Moja kwa moja tulivyokueleza mtazamaji wetu mpendwa wa Hope News TV, karibu tena kwa mara nyingine. Tumesema tupo ndani ya kanisa ambalo linajulikana maarufu kama Mont Carmel. Mahali hapa kuna vijana ambao wana vipaji, vipawa kwa namna nyingine, na mojawapo ya vipawa na karama walizonazo ni kama hii ya kupiga nzenze kwa viwango vya juu, na anayepiga nzenze utamfahamu ameanza lini kwa kuidumbuiza namna hivi, na tokea ameanza kuipiga yapi magumu, pamoja pia na sifa ambazo zimo kwenye kazi hii. Kijana, hujambo na karibu hapa Hope News TV.
Jambo watumishi.
Naam, kwa mara ya kwanza tungelitamani kufahamu jina lako, unaitwa nani, unapatikana wapi na hapa tupo wapi?
Majina yangu naitwa Pianiste Meshake, napatikana DRC, Lubumbashi, kwenye komine ya Ruashi. Ni hapo ninapopatikana.
Shukrani sana kwa kupatikana Lubumbashi, komine ya Ruashi. Tumeona ukipiga nzenze kwa viwango vya juu, huenda inatokana na nini?
Hii ni kama vile ni kipaji ambacho tu nimezaliwa nacho, kwa kuwa nimejaribu kusoma lakini masomo hayawezi kunifikisha hapa kabisa. Ni kipaji tu Mungu alinipa.
Watu wengine wanafikiri labda kuna vitu ambavyo vinaitwa kwa Kiswahili mazinga hongwe au tuseme dawa kwa Kiswahili fasaha, ambazo mara mingi kwa watu kama na nyinyi kabla ya kwenda kwenye jukwaa wanatumia, lakini pia kufanya vitu vingine ambavyo wanasema anatumia pombe na ni hapo anaanza kufanya kitu kama na hiki. Kwako wewe labda ni namna gani unafanya wakati labda hujakaribia jukwani?
Asante. Unajua mimi ni Mkristo na haiwezekani nitumie pombe au dawa kwa kusema nipige keyboard hiki, na haiwezekani kabisa. Unajua madhara ya pombe ni mengi, mtu anapotumia mvinyo na utakapomweka kwenye kazi hii ya kiroho haiwezekani kabisa kusema eti aendelee kuboresha vizuri.
Na miaka mingapi tangu umeanza kuidumbuiza nzenze hii namna hivi?
Nina miaka mingi sana, kwa kuwa ni kazi ambayo huwa dhamiri zangu zilinifikiria kuifanya tangia utotoni, lakini nilipoingia shule tayari nimesha kuwa miaka karibuni 8 hivi.
Na kwa miaka hiyo 8 mafanikio gani ambayo umepata kwenye kazi hii?
Mafanikio ni mengi, mafanikio ni mengi kabisa. Huwa wakati tunapiga nzenze na inabariki watu, vile vile watu nao pia wanatubariki.
Shukrani sana. Na watu wafahamu namna gani, ni vipi tu unafikia kuipiga hivi kama kwa viwango hivi vya juu na hadi watu wanajazwa namna hivi kama tumeona kanisani leo?
Kuna staili nyingi huwa tunabadilisha katika muziki.
Kama zipi?
Tunaona mfano nitumie kwanza hii hapa. Jaribu kwanza usikie. Unasikia mfano hiyo? Ninapochanga na huyu mwingine, utasikia kuna mabadiliko.
Naam, mtazamaji, hizo kabisa mubashara ni miongoni mwa mbinu ili kwamba mziki uwe monono, ili kwamba mziki uwe mzuri. Ni miongoni mwa vitu ambavyo wanachangiza ndani ili kwamba ikufikie na hadi utingize kichwa au mguu mahali ulipo. Meshake, labda ujumbe kwa wale wanaotutazama, nini unawaambia kwa ajili ya kukupata na kwa ajili labda ya kusapoti kazi yako?
Kwa kunipata ni hailombi kazi sana. Watakapofika kwenye kanisa letu la Witem CEPAC Mont Carmel, ni hapo ninapopatikana.
Na linapatikana wapi kanisa hili?
Linapatikana katika komine ya Ruashi Murute au barabara ya kuelekea Kyabula. Utakapofika hapo utaliona kabisa ni kanisa ambalo linajengwa na tofali za bloko sima.
Labda kwa watu walio nje ya nchi pamoja na watu walio ndani ya nchi, unawaahidia nini wakati wenda wamependezwa na wewe namna hivi? Je, unaweza kuwafanyia kazi tofauti au kwa viwango vya juu kuzidi hapa ikiwa watatafuta labda kukuchukua?
Yawezekana wakati wananihitaji niwaone, tuonane nao, wanatakiwa wachukue hata namba yangu ya simu na tunawasiliana nao, hatimaye tunapana maprogram jinsi tutatembea.
Hiyo na namba ya simu yenyewe.
Namba ya simu nina namba mbili. Namba ya kwanza ni ya Airtel 099 059 42 na 8 mwisho.
Ni makala Jumapili na Hope News TV, na tayari tumekutana na mpiga nzenze ambaye umeona akipiga kama unavyonitazama nikiwa kanisani hapa. Ameeleza sababu zinazomfanya yeye kuipiga, hajatumia mvinyo wowote au hajafanya zingahongwe lolote ili kwamba akuridhishe katika kuidumbuiza nzenze hii. Ukiona watu wanajazwa ni Roho Mtakatifu kupitia nzenze ambayo inapigwa. Lakini pia tutazungumza na miongoni mwa wale ambao wanajazwa au wanapofurahia wakati nzenze hii inapigwa. Moja kwa moja nampokea Alexander Muswaga, sijakosea damu.
Jambo sana mheshimiwa.
Kwa nini unafurahia wakati nzenze hii inapigwa?
Kwa kweli ukweli naweza kuzungumza, wakati kijana anapopiga huyu muziki, mimi nasikia kubarikiwa sana. Tofauti na hilo, kwenye hali za kiroho nasikia kuwekwa kwenye viwango vingine.
Mfano kama hapa hivi ilikuwa napigwa, ulikuwa tayari wapi?
Nilikuwa tayari kumgusia malaika.
Shukrani sana. Yeye ni Alexander Muswaga, miongoni mwa viongozi kanisani hapa, ambaye anazifurahia nzenze, anaifurahia nzenze hii, lakini pia anafurahia namna vile inavyopigwa. Mimi ni kushukuru, lakini kabla sijakuaga, natumai kwamba kuna mziki ambao utakuaga, ambao utakuwa ukidumbwizwa na baadaye watu watakuwa wakicheza.
Au wakiruka kwa furaha ambayo si kwa nia mbaya, bali ni kwa matamshi tu mazuri, na hiyo ni kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Naitwa Espoir wa Kilongo Itel. Shukrani na karibu wakati mwingine tuungane kwa pamoja.